Hello guys, majudges na manyonyo is manze. Leo mnaniona kwa garden. Eh? Baada ya siku mingi manze, jana sijaingia live. Naona aibu wadau hata kuongea na nyinyi hapa hivi, lakini msijali wadau. Unajua siku moja imaanishi siku zote. But thank you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa hivi, make sure you subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Na kama ni mwenyeji, like hapo na make sure you comment. Twende wadau nalo. Ati mishoni imewafikisha wapi? Unajua mimi mahali niko sijui kenye kinaendelea wadau. Nimeamua kujificha. How are you wadau, lakini nimewamiss. Cheki. Ati nani anasemaje sasa? Huyu Guide Liz anasemaje? Anasemaje wadau? Eh? Unajua mi wako kwa msako yangu lakini wanipati. Sasa wanashindwa huyu boys alienda wapi? Wanajiuliza huyu boys anaweza kuwa ako wapi? Eh? Lakini mi badala ni query mimi nilisonga songa hawanipati. But guys, let's do this. Mairo should cope up by the way. Mairo inafaa find another way, ama design nyingine venye anaweza behave. Venye anaweza behave. Kwa sababu as in, mimi niko sure kama hii video Liz anaionanga, Liz anaionanga. Ama okay, kama yeye ni gaidi obvious wanaionanga wakiwa na huyu Madam Liz. Kama yeye ni gaidi wanaionanga wakiwa pamoja. Na usifike at time hati afanye nini? Ajifanya ajue watu wanamwambia aache kubehave hivyo. Huyu boys anajibehave vibaya according to you guys. Unajua mimi sitasema kwa sababu mimi sitaki ati ionekane mishoni iharibika. You guys mlisema anabehave vibaya. Design ali approach anaitwaje huyu Munabina akamuelezea majina za kina DCI Godi before Godi waamue. Mnasema ilikuwa design mbaya na mkufurahia. Hata mimi na agree na nyinyi. But guys, if ni gaidi kuna uwezekano ijulikane na mniulize ni aje. Sasa unaona venye hii mission inaenda ikikua mahali inafika. If Kachura wameanza kupata secret, if Kachura wameanza kupata secret ambayo walikuwa nadhania story na wait, before niende hapo, Kachura inafaa fichwe story na mganga. Na hiyo nyinyi mnaamini mwenye amedrive hiyo mpango mpaka ifike kuenda kwa mganga ni nani? Ni huyu Mairo. Ni sawa, tunaenda huko. Then what if mganga atapatikana? Then what will happen next? Yes, mganga akipatikana, what will happen next? Si watatafuta mtu mwingine, by which hawa watu wengine wote, wakina Kachura, no, wakina Mairo, kama Mairo ni gaidi, nasema kama Mairo ni gaidi, hao wengine wote zao itakuwa imefika mwisho, kwa sababu tutakuwa tumebakisha na magaidi mgani? Si tunataka mwenye ana supply mayai, si ndio? Hao watu wa supply mayai ndio tumebakisha, ama kuna wengine nyinyi mnawajua tofauti na hao? Hakuna wengine wenye wana supply mayai kama Mairo ako kwa mix pia Mairo, eh? So lazima wote tuwafanye nini? Tuwashike. Na kama tutawashika, njia ya muongo ni fupi. Kumbuka Kachura ni mtu wa kupatiana masiku. Masiku kadhaa. Mnaongea, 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 afu anakutoa. Anaona hawezi kufa na ngori peke yake. Unaona? Like I was saying guys, poleni sana, nimeweka pause kidogo, lakini nilikuwa nataka kwenda. Mimi napenda greens. Napenda mahali kuna Greenland, na ndio maana nimeamua niingie kwa greens ndani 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 kabisa. I was saying wadau, watoto wakishikwa, kwani Mairo anadhani yeye ni nani? Watoto wakishikwa, yeye anadhani yeye ni nani hawezi shikwa? Na niwakumbushe wadau, niwakumbushe tu bila kudanganya. Kwani kama Liza alijulikana ndio kiongozi, Mairo ndiye anaweza shindwa kujulikana? Mairo ndiye anaweza shindwa kujulikana? Haezi tushinda by the way. Wadau haezi tushinda. The thing is, tulieni manze, hizi mahasira msilete saa hii. Hizi zinaweza fanya mtu ageuke akuwe msee mzuri wakati ambapo tunataka kumshika. Sasa shida yenu mnaiweka ikae ni kama ni kitu bigi. Tulieni, tumeona mingi kuliko hiyo. Mairo hata hatushtui. Kwani nyinyi hamjui wadau, tumeona mingi. Nimewaleta kwa Greenland. Wadau, thank you so much. Nimewaleta kwa Greenland. Cheki. Yes, I was saying Mairo hata sasa hizi tushtua, tusishtuke sana. Let's wait. Ama let's wait and see kwani itaishia wapi.
Itaishia wapi? Sasa hii nawaambia mayai ilipasuka. Kama ako hapo kwa mix, yote itajulikana, lakini kama hayuko, wadau tutaibika. Kama hayuko tutaibika vibaya sana. Eh? Ama unajua mi nimeamua nijifiche ocha kwanza manze. Nimeamua nikuje ocha juu huku. Huku wadau mi niko safe for now. Eh, niliambia Bigi kulingana, hebu niende maombi. Na wadau nimetoka kwa kichaka maombi. Mnaona huko? Nimetoka kwa maombi. Juu huyu madam vita yake ni maombi. Sasa hii niko kwa mahindi katikati. Ni maombi tu wadau. Eh? Mimi niliamua kuelekea ocha kwanza nifanye maombi. Juu msee anitakii. Huyu madam aliniambia tu hadharani wewe ni next. So kuliko kubishana hivyo, niliamua kuja design ya kimaombi ndio niweze kumpiga fiti. Juu kuna design, hebu kwanza ni kuna design zingine huwezi fight na mtu. Eh? Kuna vita zingine hazihitaji ati mkono. Vita zingine zinahitaji vita ya nini? Ya kimaombi. Juu sometimes ukipigana na mtu vita ya kimwili anaweza kuweka chini. Kumbuka ya kimwili ako na wase wengi, ako na doa amemwaga. But ya kimaombi bana ni ngumu kwake kuniweza manze. Na ndiposa nimekuja hizi base. Mimi nimchukulie tu siku mbili. Naenda kuomba maombi moja kwa umma na nishaanza manze. Na kama ananisikia ajipange. Wewe ni ninakuja kwa mahindi juu yako. Ona kwa kichaka juu yako bana. Eh? Hati nakuja ocha kuomba juu mtu amenipromise hati atanimada mimi. Huwa anijui msee. Wazito, wacha niwaambie nimemkalia chini vibaya. Nimemkalia chini vibaya. So the thing is ni atafute plan B hata yeye. Si mimi nimetafuta plan B. Nimekuja nikafanya nini? Nikakuja kuomba. Yeye atafute plan B na plan B yake itakuwa gani? Maombi iko juu. Plan B yake itakuwa ni gani? Eh? Plan B yake itakuwa ni gani? Kama yeye sio vita mkono tu anajua ama ya kutuma watu wamfanyie, atatumia vita gani? Hiyo ndio nauliza, ni vita gani atatumia? Which kind of war atanipiga nayo? Na nimemalizana na maombi. Mungu ameniambia atatenda. Guys, Mungu atatenda. Na si wadanganyi. Ona mvua inakuja juu ya maombi nimeomba. Just look at, ona mawingu. Hiyo ni ya mvua. Na niona ni mchana, kuna mwangaza. Hata imeanza. Eh? Guys, mnasema nimefika unaona huko milimani? Hebu angalieni huko. Acha nionyeshe huko milimani. Nimekuwa mpaka huko, nimekuwa mpaka huko milimani huko mahali mnaona huko. Nimekuwa huko juu ya huyu mwanamke manze. Mimi aniezi, in short aniezi. Aniezi na sahi ni vita ya maombi, si ya kimwili. So guys, ni as I said, poleni sana jana sijaingia kwenye live, lakini leo lazima tuingie live. Thank you so much guys, may God bless you. Wacha nifanye nini? Wacha nipige shughuli zingine. Asante sana, tupatane baadaye. Bye.